La ufundi kuhusiana na mechi ya kesho kutwa. Hasa hapa katikati kumekuwa kuna malalamiko mengi mengi kuhusiana na wachezaji.
Ndio.
Akiwe, wengi wamekuwa wakimtaja, wachezaji wengi wametajwa, lakini wengi wamekuwa wakimtaja Saido kwamba amekuwa ni mchoyo, amekuwa akigharimu timu, yani timu yapate matokeo kwa sababu yeye amekuwa na uchoyo na ubinafsi binafsi fulani kwenye kikosi.
Sawa.
Sasa wewe kama expert mkubwa unaweza kushauri nini hapo benchi la ufundi la Simba kuhusiana na mechi ya kesho kutwa?
Kama nilivyosema awali, Simba tuko vizuri kwenye kuzuia na Simba tuko vizuri kwenye midfield, hatuko wabaya sana. Tatizo ni ufungaji wa magoli. Baada ya kuondoka Phiri na Baleke, kuna ombwe hapa katikati la washambuliaji. Simba kuna shida ya washambuliaji, lazima tufike mahala tuwe wa kweli. Waliopo si wale ambao ni boni strikers. Kuna mtu amezaliwa yeye ni mfungaji, unaona, wako mifano iko mingi, kaliba ya kina Mayele, Mohamed Hussein Machinga, wamepita Watanzania wengi wengi tu ambao walikuwa kina Edward Chumila marehemu, Mungu amrehemu kwa aliko. Wako watu wengi ambao wamepita ni boni strikers, yani yeye ameumbwa kama kucheza mpira katika ushambuliaji na kufunga magoli. Sasa tunawakosa watu kama wao, na tunawakosa si kwamba hawapo. Utaratibu wa kuscout wachezaji wa vilabu vyetu vikubwa, ninaweza kusema Simba na Yanga kwa sababu si wasemi kwa ubaya, ndio vilabu vyetu vikubwa, hakuna siri na hakuna anayeweza kukataa.
Ndio kabisa.
Utaratibu wa kufanya scouting bado ni naweza kusema ni mdogo mno, na ni hata kama upo ni wa kizamani zaidi, kwa sababu zamani mimi nakumbuka kulikuwa na vikosi karibuni vinne vitatu vya Simba, Simba C, Simba B, Simba inakuja kwa inakaribia kuingia kwenye timu kubwa, na huko kote kulikuwa wanatoka wachezaji. Lakini leo Simba hii tangu amecheza huyu, kuna mtu anaitwa Juma nani sijui, kuna kijana mmoja alikuwa na Kakongowe juzi juzi, wakati wa nini yule Uchebe, kulikuwa kuna kijana mmoja anaitwa Juma Mkigoma Mtabwigwa. Sijamuona mtoto mwingine pale Simba ambaye amekuwa developed, yani ameendelezwa, sasa ni kijana mdogo anacheza mpira.
Cheza mpira.
Tangu ile Simba ukiacha huyo Juma Mtabwigwa, kulikuwa na hii batch ya kina Ndemla, Jonas Mkude, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Messi, walikuwepo wengi wengi, kina Adamu, wengi wengi walikuwepo, na ile ilikuwa ni product kusema ukweli ya Mzee Dalali na Mwina KADUGUDA, ndio tulianzisha ile B ambayo imekuja kuwaleta kina Mkude, kina Mkude, kina Ndemla, kina Ajibu.
Yes. Ndio akina Mkude, wakina Ndemla, wakina Ajibu,
Ilikuwa ni product yetu. Na kuna mmoja anacheza Mtibwa, nani yule alikuwa naye kwenye kile kikosi chetu, kina Chanongo,
kina Chano,
kina Kelvin Sabato, nafikiri kitu kama hicho alikuwepo wakati ule. Tukampa kocha Matola, alafu daktari huyu nani Chiduo, alafu team manager huyu ambaye alikuwa team manager wa Patrick Rweyemamu, ndio tuliwakabidhi ile timu.
Patrick Rweyemamu.
Na sisi, mimi na Mzee Dalali, kila tunapokwenda uwanja wa Taifa Simba ikicheza, kuna fungu la timu ya watoto. Yaani pale pale uwanjani, sio tutakwenda kujadiliana klabu. Pale kwenye mgao wa Simba anaitwa meneja wa timu ya watoto ile ya vijana, mimi katibu mkuu namkabidhi mzigo wake kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo utaona ni kwa kiwango gani tulikuwa ni viongozi masikini, lakini ni kwa kiwango gani tulikuwa tunaupenda mpira na kuufanya mpira uwe ubora na kuifanya Simba iwe bora. Na tume